Haya, leo kuna mchezo mwingine wa Azam Federation Cup, nazungumzia FA, kombe la FA ambako Yanga watakuwa wanacheza dhidi ya Kagera Sugar. Matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Utaipata burudani hiyo live kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikwambie kwamba usipange kabisa kukosa kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu popote pale ambapo utakuwepo basi utakuwa ukifuatilia matangazo hayo. Luc Eymael ametuma salamu kwa wote ambao wanaidharau Yanga na kuzungumza maneno na kusema kwamba haitofanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA, lakini pia haitofanikiwa kuweza kuwafunga Kagera Sugar kwenye mchezo siku ya leo. Luc Eymael anasema kwamba ana mbinu ambazo zitahakikisha kwamba timu yake inapata matokeo ya ushindi na kuweza kusonga katika hatua ya nusu fainali na baadaye kutinga katika hatua ya fainali na kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo la Azam Federation Cup. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili tuweze kwenda sawa, na utakuwa miongoni mwa watu wengi tu ambao watakuwa wakifikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Uzuri ni kwamba simu yako tu ukiwa na bando unapata nafasi ya kuweza kufahamu taarifa hizi mbalimbali kwa ukaribu zaidi. Twitter na Instagram yangu unifuate pia, na tumia jina moja tu huko la Realboy Eva kote, andika REALBOYEVA Eva Kiswahili. Alafu uzuri ni kwamba hiyo akaunti ya Instagram wala haiko private, kwa tunaweza kupiga story nyingine nyingi zaidi ya mambo binafsi pale na tukajuzana taarifa nyingine pia. Taarifa nilionayo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael ambaye ni kama amewatumia salamu ama amezituma salamu kwa wote ambao wanaibeza Yanga na kusema kwamba haitafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA na badala yake wamekuwa wakiipa nafasi zaidi kikosi cha Simba ama wamekuwa wakipewa Simba nafasi ya kuweza kutoa ubingwa huo wa Azam Federation Cup. Sasa kwa kuhakikisha hayo, Luc Eymael ameweka wazi kuwa amegundua mbinu mpya ya kuweza kuanza kuwamaliza wapinzani wake leo. Nazungumzia Kagera Sugar, ni kuweza kuwafunga mabao ya mapema ili kuweza kuwajengea wachezaji wake hali ya kuweza kujiamini pale uwanjani ama wanavyokuwa wakicheza. Leo Luc Eymael na kikosi chake cha Yanga watakuwa dimbani na kibarua kizito katika uwanja wa Taifa kuweza kumenyana na Kagera Sugar iliyo chini ya kocha Mecky Mexime ambaye huyu ndiye kocha wa Kagera Sugar anayekinoa kikosi hicho, ambaye pia anatamba kwamba atawafunga Yanga ama atapata matokeo ya ushindi mbele ya Yanga. Kikosi chake kiko vizuri na anakiamini, wachezaji wamefanya mazoezi, wako fiti, kwa hiyo anahakika kwamba Kagera Sugar pia nao watapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa leo wa hatua hiyo ya robo finali ya kombe la Azam Federation Cup ama FA kama ambavyo tunaifahamu. Luc Eymael amesema kuwa anakumbuka alifungwa mabao 3-0 na Kagera Sugar kwenye mchezo wake wa kwanza alipoanza kuweza kuinoa Yanga. Alikaribishwa kwa kipigo cha mbwa koko mabao 3-0, na Luc Eymael amenukuliwa na kusema kwamba nilifungwa na Kagera Sugar, hilo ninalitambua, ila mbinu ambayo nitakuja nayo kwa wakati wa leo si ile ya mwanzo. Nimegundua wachezaji wangu wakianza kufunga mapema wanapata hali ya kujiamini, hivyo nimewaambia kazi ni moja, kupata mabao ya mapema zaidi. Tukipata mabao mawili ama matatu kipindi cha kwanza itatuongezea nguvu kupambana na kupata matokeo mazuri. Lengo letu tunahitaji kushinda kombe, halitawezekana ikiwa tunahitaji kushinda kombe, haitawezekana ikiwa tutashindwa kupata matokeo. Yani ili waweze kupata kombe hilo basi ni lazima kwanza leo wapate matokeo ya ushindi, ama safari tuseme kwamba inaanzia hapa kwenye mchezo wa leo wa robo fainali. Na pengine nikukumbushe kidogo, safari ya Yanga ilianza kwa kuitungua mabao 4-0 Iringa United kwenye uwanja wa Uhuru, halafu baadaye hiyo ilikuwa ni mwaka jana 2019, ambako tena Disemba 21 kwenye mzunguko wa 62 ilishinda mabao 2-0 mbele ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Taifa. Alafu mzunguko wa 32 ambao ulipigwa tarehe 26 Januari iliwanyoosha Gwambina kwa bao 1-0 na kuwafunga virago na kuondoka katika michuano hiyo ama kuweza kuondolewa katika mashindano hayo kwenye uwanja wa Uhuru. Hatua ya 16 bora ambayo walicheza Februari 26 na kuweza kutinga katika hatua hiyo ya robo finali. Kwa hiyo ndo ilikuwa safari ya Yanga kutokea kwenye zile timu ambazo zilikuwa nyingi na hatimaye sasa zimebaki timu chache sana, na Yanga ikiwa ni moja ya timu ambayo imesalia katika mashindano hayo ama katika michuano hiyo. Yanga ina nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA endapo watapambana kuanza kupata matokeo leo mbele ya Kagera Sugar, lakini pia Simba ambao wanasema kwamba msimu huu wanataka kuweza kuchukua kila ya kikombe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ambacho kiko mbele yao, na wamepania pia kuweza kuchukua ubingwa wa kombe hilo la FA. Simba kinachowapa kiburi zaidi wanasema kwamba wao wana kikosi ambacho kinaweza kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wowote ule. Hiyo ndio silaha pekee ambayo Simba wako nayo na wanajivunia nayo, na wachezaji wengi waliopo kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi. Yanga kama kawaida bado wanapambana kuweza kutengeneza muunganiko mzuri kwenye kikosi chao cha kwanza, na huenda pia mambo yakaanza kukaa vizuri kwa Yanga kama usajili ukifunguliwa, wakaongeza nyota wachache tu na waliopo kwenye kikosi cha kwanza wakabakia, basi huenda msimu ujao ikawa kwenye kiwango bora zaidi kama ambavyo wao wanatarajia kuwa ama kama ambacho wao wanakitamani kiwe kwa msimu ujao wa ligi kuu na michuano mingine ambayo Yanga itakuwa ikishiriki ama Yanga itakuwa inacheza. Na leo ndio leo dakika 90 zitaenda kuweza kuamua kati ya Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga, ama Mecky Maxime, ni yupi ambaye mbinu zake zinafanya kazi na ni nani ambaye mbinu zake zitampeleka katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya FA. Yanga chini ya Luc Eymael, mchezo wa kwanza nimekueleza, alikaribishwa na Kagera Sugar na akapoteza ama akapokea kipigo. Leo anaenda kuweza kucheza nao tena, bado ana kumbukumbu ama kumbukumbu zake hazijafutika juu ya mchezo huu ambao waliweza kuweza kupoteza. Lakini kumbuka siku ya kesho Simba na yeye atakuwa dimbani, nazungumzia siku ya Jumatano, kwa ajili pia ya kuweza kucheza mchezo wa robo finali hivyo hivyo kama Yanga, na mchezo ambao Simba wao watacheza dhidi ya Azam Football Club. Na naangalia hapa nani atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huo, lakini nitakujuza kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na Luc Eymael ameendelea kusisitiza kwamba wanaelewa hali walionayo mashabiki wao kutokana na kelele zilizopo mitandaoni, lakini anasema kwamba watafanya kitu kizuri na kitu kikubwa kwenye kombe hili la FA, na amesema kwamba akili yao kwa sasa iko huko licha ya kwamba wanataka kuweza kumaliza ligi kwa heshima, kwa maana ya kuwa angalau katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, lakini pia wanataka kuweza kuhakikisha kwamba hesabu zao zipo kwenye kulipa kisasi leo dhidi ya Kagera Sugar na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la FA. Na Eymael amewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu na kuendelea kuweza kuiunga mkono, kwani wao sio Barcelona wala Real Madrid.
Wala Liverpool ambayo ina uhakika wa kuweza kupata matokeo kila siku katika ligi zao, na ni tofauti na kile ambacho pengine mashabiki wanakifikiria, lakini wajue kabisa kwamba leo haitakuwa mechi rahisi kwao, kwani wapinzani pia watapambana, watafikiri iko wazi pia kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana. Amenukuliwa Luke na kusema kwamba bado tunaendelea kupambana, kwani kila mechi ni ngumu, kwa sababu hatuna Lionel Messi wala Cristiano Ronaldo au Mo Salah, kwani ukiwa na watu kama hao basi unaweza kutegemea lolote wakati wowote. Wapinzani wetu wamekuwa wakitukamia sana na mara zote wanapambana kama wanacheza na Liverpool, kumbe sisi ni Yanga tu. Tunaendelea kupambana na mapambano bila kukata tamaa. Mashabiki wetu waendelee kuweza kutunga mkono na sisi tuendelea kuweza kupambana ili kuweza kuwapa burudani, na tunaangalia zaidi kombe hili la shirikisho. Tuna mechi dhidi ya Kagera Sugar leo, lakini pia bado tuna mechi moja ya na timu bora na ngumu kwenye ligi, kwani wiki iliyopita waliifunga Azam FC, hata sisi waliwahi kutufunga mabao 3-0. Hivyo mechi itakuwa ni ngumu kweli na ni mechi ya kulipiza kisasi, kwani lazima tushinde ili tusonge mbele. Luc Eymael amenukuliwa. Yaandike maoni yako ni yapi? Unatarajia nini kuweza kukiona leo? Dakika 90. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia, usipange kabisa kuweza kukosa, lakini pia endelea kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi.
Wape salamu.